Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hii muhimu iliyokuwa mbele yetu kuhusu bajeti ya serikali na hali ya uchumi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa afya na uzima, nimepata nafasi hii ya kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja 100% kwa sababu ya mambo mazuri yaliyokuwepo ndani ya hili swala. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa hoja mbalimbali zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge ambao waliopata kuchangia kwenye hoja zile zinazohusu sekta ya kilimo, na nitatoa ufafanuzi hoja chache, lakini tuwaahidi kwamba michango yenu yote ina umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa kilimo chetu nchini, lakini kwa maendeleo ya taifa letu, na hiyo michango yenu tutaifanyia kazi, na wale ambao hoja zao sitakuwa sijazigusa kutokana na muda, basi wote wabunge mtazipata kwa maandishi baada ya bunge hili la ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa hoja uliyosema ya pamba, manake muda wenyewe ni mchache, nisije nikamaliza kabla sijagusana huko. Kwanza ni kweli ni soko la pamba haliendi mwendo mzuri, na tumefungua msimu tangu tarehe 2 mwezi wa 5, lakini mpaka sasa mwenendo wake sio mzuri, na sababu kubwa kwamba bei tulishatoa bei elekezi ya 1200, lakini kwa bahati mbaya wakati bei ile inatoka, soko la dunia bei zilianza kushuka, na hasa kutokana na vita vya kibiashara kati ya nchi ya Uchina na wenzetu wa Marekani, kwa sababu nchi ya Uchina ndio watumiaji wakubwa na wanunuzi wakubwa wa pamba, lakini nchi ya Marekani pia pamoja ni wazalishaji wakubwa wa pamba wanauzia nao China, lakini pia ndio wanunuzi wakubwa wa nguo kutoka China. Kwa hiyo kutokana na msuguano wao na kuwekeana vikwazo, kwa hiyo huyu amekataa kununua nguo za kutoka China na mwingine amekataa kununua pamba kutoka nchi ya Marekani. Kwa hiyo wanapogombana mafahali wawili, nyasi zinaumia na sisi ndio tunaumia huku nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, na bei imeendelea kushuka hadi mpaka leo. Wakati tunapanga bei pamoja na wadau na wanunuzi, bei ilikuwa katika soko la dunia ni zaidi ya dola senti 0.75. Leo hii tunapozungumza ni dola 0.66, zaidi ya 0.9 senti dola imepungua. Kwa hiyo wanunuzi kama tunavyofahamu ni wafanyabiashara, wameshindwa kuingia sokoni na wameshindwa kupata mikopo kwenye taasisi za fedha, hasa mabenki, kwa sababu mabenki yameshindwa, wamekataa kuwapa mikopo kwa sababu anasema huwezi kuwapa mkopo wakati kwenye biashara hii anaenda kutengeneza hasara. Lakini kama serikali tumefanya vikao mbalimbali, na kikao cha mwisho kimefanyika siku 3 zilizopita Dar es Salaam, na wanunuzi wote tumekubaliana kwamba wanunuzi wataingia sokoni kununua kwa bei ile ile 1200, na serikali tumehedge, tumeweza kudhamini mikopo yao kutoka kwenye benki, na tumewaelekeza kwamba wasiuze pamba hiyo mpaka mwezi wa 8. Kama watauza pamba hiyo kwa hasara, serikali tutafidia hiyo gap la hasara, lakini bei iendelee kuwa 1200. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye harakati mbalimbali za kumaliza finalize na benki, na ili kwamba wapate hela wataingia muda sio mrefu. Hoja ya pili ambayo imezungumzwa na watu wengi kuhusu wajumbe wengi waheshimiwa wabunge ni kuhusu bajeti ndogo ya sekta ya kilimo. Kwanza tuseme kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, bajeti yetu ni cash budget, tunakwenda kutumia kutokana na tulichokipata. Lakini kama serikali kila mwaka tumeendelea kuiongeza bajeti hii. Mwaka uliopita 2018-19 bajeti ilikuwa ni bilioni 204 katika Wizara ya Kilimo, lakini mwaka huu tumewekewa zaidi ya bilioni 254. Kuna ongezeko la bilioni 50 kwa mwaka mmoja. Lakini pia waheshimiwa wabunge, sekta ya kilimo ni mtambuka. Usiangalie tu kwamba Wizara ya Kilimo. Sekta ya kilimo tumesema mapinduzi ya kilimo yataongozwa zaidi na SDP2, na SDP2 inatekelezwa na wizara zaidi ya 8. Kwa hiyo ukaangalie na bajeti hizo za wizara zingine ambazo zote zinakwenda kusherehesha swala la kilimo. Kuna swala la bajeti ya Wizara ya Viwanda, Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kilimo. Huwezi kulima kwenye sehemu angani, unatakiwa kulima ardhini. Kwa hiyo wanapoenda kupima mashamba na maeneo ya kilimo wanatekeleza SDP2.
Kuna Wizara ya Uvuvi na Mifugo, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, zote hizi bajeti zao pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii upande wa misitu ambao ndio kilimo chenyewe, chote inatekeleza SDP2, mapinduzi makubwa ya kilimo. Lakini pia katika sisi Wizara ya Kilimo tuna taasisi zaidi ya 22, bajeti zake haziko hapa kwenye bilioni 254. Hizi bajeti zake ziko kwenye mfuko wa hazina, kwa sababu wale hizi taasisi zetu zingine zinaripoti mfuko wa hazina. Tuna bajeti zaidi ya bilioni 69 kuanzia bodi za mazao pamoja na taasisi zingine. Lakini pia tuna makusanyo mbalimbali, mapato mbalimbali kwenye bodi zetu. Kama mnavyofahamu kule kwenye pamba tuna shilingi 100 kwa kilo kwa ajili ya mfuko wa pembejeo, na bodi zingine ziko kama hivyo. Zote hizi zinakwenda kutekeleza bajeti ya kilimo. Kwa hiyo kwa bajeti ya kilimo ni pana sana, huwezi kuiona tu kwenye wizara moja hii wizara ya kilimo. Lakini la pili, la tatu, tuzungumze kwenye wamechangia wajumbe wengi kwenye swala la uwekezaji kwenye kilimo cha umwagiliaji, kwamba ni kweli na wengine wamefika mbali wanasema kwamba serikali haijafanya jambo lolote kabisa. Si kweli, waheshimiwa wabunge. Kama mnakumbuka huko nyuma serikali tulikuwa baadhi ya mikoa tunapeleka chakula cha msaada, upungufu wa chakula.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru sana, naunga mkono hoja Mheshimiwa.
Asante sana.